Deputy Governor. Tuko naye Mheshimiwa Peter Kenneth. Tuko naye Mheshimiwa Junet Mohamed. Tuko naye gavana wa Nakuru, His Excellency Lee Kinyanjui. Tuko naye Mheshimiwa Lawrence Karanja pale nyuma. Tuko naye Seneta Chipukizi pale nyuma. Tuko na Mheshimiwa Maina Kamanda. Tuko na Mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na Mheshimiwa Njoroge Mungai. Kwa hivyo tuko hapa zote. Tulia, tulia. Tuko hapa zote. Na kwa sababu hatutaweza kuongea wote, Maina Njenga dakika 1 iende hivyo. I agree. Watu wa sound, engineering mtusaidie, sauti iko chini. Watu wa sound mtusaidie. Asante. Maina Njenga, one minute.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Hamjambo watu wa Nyahururu. Leo tulisema tutakuja na baba ili aweze kufanya kazi na nyinyi. Raila, we, hii spika inaongea, inaongea. Tumesema leo ni siku ya baba. Baba Nyahururu ili ache baba. Watu wako na shida ya security. Tunataka kuona wanyama wale wanalishwa. Baba, uongee na hawa watu, tuhakikishe ya kwamba kuna amani. Wale ambao wana wakulima wazuri waweze kulima mashamba yao, na tumesema ya kwamba tumekukaribisha wewe baba, kwa sababu wewe utaishi ukiwa hapo na watu wananchi wa Nyahururu wanakupenda sana. Viva! Viva! Viva!
Watu wa Nyahururu, one moment. Wale vijana ambao muko kwa juu ya speakers, hebu muondoke ili sauti itufikie zote. Alafu pia watu wa Nyahururu, najua tuna furaha sana. Hebu tujaribu kusikizana vizuri tafadhali. Ningependa sasa kwa kama dakika 1 tu nimuite Maina Kamanda.
Wanyahururu mpo? Muko sawasawa na baba? Sasa nimeona Nyahururu imesema nini? Nyahururu imesema nini? Nyahururu imesema nini? Tuseme tena nani? Asanteni sana.
Nyahururu oye! Haya, wacha tuendelee.
Haya, hebu tusikizane, hebu tusikizane. Nataka kwa dakika moja Governor Lee Kinyanjui, alafu tuende kwa baba. Governor Kinyanjui. Oh, here.
Wananyahururu hamjambo? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩguo tũiguithanie tũtikiambe tũkire. Tuko na wageni kutoka mbali na wamekuja tuwasikize. Wenye vuvuzela, tafadhali vuvuzela, tafadhali. Baba amekuja kututembelea siku ya leo. Watu wa Nyahururu mumempokea? Mumempokea? Vuvuzela tafadhali. Stop the vuvuzela. Please. Please tafadhali. Haya, sasa baba, tunaomba kuchukua nafasi hii kukukaribisha sehemu yetu. Hapa ni Nyahururu, jirani yetu, ili uweze kuja na kuhudumia watu wako. Asanti.
Haya, naomba tusikizane, naomba tusikizane ili tumualike baba aongee na watu ya Nyahururu. Tusikizane kidogo. Ukiangalia pale, vijana mtulie, vijana mtulie tafadhali, mtulie, mtulie tafadhali. Hebu angalia kwa ule ukuta pale, utaona, na ninyi ndio nawaambia, hebu angalia ule ukuta pale ambaye inaonyesha pesa ambazo katika mpangilio wa BBI, pesa ambazo baba wakiwa na Rais Uhuru walikuwa wanataka kuleta kaunti za Mount Kenya. Imeandikwa pale vizuri sana, uangalie bilioni 50 na kitu. Je, wapi nduru huko? Wapi nduru panda ile? Basi tujitayarishe kumkaribisha Right Honorable Raila Odinga hapa Nyahururu. Wapi nduru? Wapi nduru?
Haya, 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 vijana hoe, vijana hoe, Nyahururu hoe, Nyahururu hoe! Asanteni, tumekuja Nyahururu. Hey, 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 hey. Sijaona umati kama huu hapa Nyahururu. Tuna furaha tele kufika Nyahururu, na mimi nimekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna jambo sio? Nimekuja kuambia watu wa Nyahururu ya kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Nataka mkeni tuende kazi, kazi ya ukombozi wa tatu, ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ukombozi wa pili ilileta katiba mpya, ukombozi wa tatu ni ukombozi ya kiuchumi, ya kiuchumi, ya kuimarisha uchumi ya Kenya. Tunaelewa vizuri? Hapa Nyahururu nyinyi ni wakulima, wakulima, na tunajua wakulima wa mboga, wakulima wa pareto, Wakulima, majani chai na kadhalika. Na iko na shida ya bei na vile vile ya soko, sio? Sivyo? Tutarekebisha. Tutarekebisha. Vile vile tunasema tunataka kuleta viwanda, viwanda ambaye zitafanya mambo ya kutayarisha bidhaa inatoka kwa mashamba, kwa kimombo inaitwa value addition. Tunaelewa vizuri? Tunataka kuona kama vijana wetu wakimaliza masomo wanapata kazi sawa sawa. Tunaelewa vizuri? Kazi ya maana, kazi ya maana, sio kazi ya kubeba wheelbarrow. Tunaelewa vizuri? Tunataka kila mtoto kuanzia nursery kuingia primary, secondary mpaka chuo kikuu awe nafasi sawa, hata kama wazazi hawana pesa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, hana pesa au hana pesa, anapata matibabu sawa sawa. Tunaelewa vizuri? Na vile vile nilitangaza jana, tumeshafanya hesabu. Maana yake wakati huu uchumi imeporomoka, kuna shida zaidi, bei ya bidhaa muhimu zimepanda, hata ya mafuta imepanda. Sasa tunataka bei ya mafuta irudi chini, lakini tumesema kuna watu wa Kenya wengine ambaye hawezi kupata chakula, kuna wengine ambaye hawana. Sasa mara hii tukishika serikali, tumesema tunaleta social welfare state katika taifa letu, ambaye wale watu ambaye hawana, maskini, wanapata msaada kutoka kwa serikali. Kila familia itakuwa inapata shilingi 6,000 kila mwezi, kila mwezi. Vile inafanyika huko Ulaya, inafanyika Ulaya, tutafanya hapa Kenya. Mtaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu tunataka kutoa Kenya kwa hali ya ufukara. Tutamaliza mambo ya ufisadi. Haya, mmeona tulileta BBI wakapinga, si walipinga? Oneni hapa hii BBI tulisema one man one shilling, one vote, one shilling, sio? Sio? Ili watu wa hapa kulingana na idadi wenu mpate pesa mingi zaidi. Sasa angalieni shilingi bilioni 53 ambayo mngepata, ambayo sasa hatakuja. Lakini tukifika kule, hiyo pesa itahakikisha tutahakikisha itakuja. Hiyo rege imeenda half time. Unaelewa vizuri? Sasa hapa Nyahururu ni mwanzo wa kuelekea mlima, sio? Sio? Nimesikia watu wengine jana wanabweka, wanabweka, nasema ati Raila mpaka pate kibali kwao ndio aingie mlimani. Nataka kuwafundisha, niwafundishe kwanza. Jaramogi ndiye aliingia mlimani kwanza, akasema without Kenyatta no freedom Kenya. Mpaka Kenyatta akatolewa kwa jela akawa rais wa kwanza wa Kenya, sio? Raila alipanda milima kitambo. Kwanza nilisema Kibaki tosha, si mnakumbuka? Nilisema Kibaki tosha. Wakati nilikuwa nasema ni Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Sikujua yeye ni Mkikuyu. Lakini nilijua ya kwamba Wakikuyu ni Wakenya. Nyayo alisema Raila amekwisha. Lakini nilienda kule kwa Wajaluo nikawaambia ati Kibaki ni mtoto wa Jaramogi.
Wajaluo walipigia kura Kibaki 98.5%. Akashinda, sio? Kibaki alipopata ajali, mimi ndo nilifanya campaign. Nilienda Kenya mzima, hata hapa Nyahururu nilikuja nikipiga Kibaki debe, sio? Alishinda, tukampeleka Uhuru Park na kwa wheelchair, sio? Baadaye tulipotoka naye hapo tulimpeleka Othaya. Tulipofika pale Githurai watu walijaa. Tukafika Thika watu walijaa. Pikipiki ikavuka mto Chania, tukaingia Kenol, tukaingia Murang'a, tukaingia Sagana, tukaingia Karatina, tukaingia Mukurweini, tukaingia Othaya. Kila mahali watu wanakuwa wanasema Raila Mtongori ya Jamba. Si Mtongori ya Jamba? Huyu ambaye alikuwa anabweka huyo alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati huo? Alikuwa wapi? Hakuna, sio? Kwa hiyo Raila ni rafiki ya watu wa mlimani. Tena ni mimi nimeleta, nilikuja na tinga tinga, nikapanda mpaka nikafika kilele ya mlima huko kule Lenana Peak, nilipanda. I went to the mountain top and I saw the new Kenya from the mountain top, the glory land. I know that we can walk and get there together. Together we shall get there. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndiyo Kenya ambayo waanzilishi wa taifa letu walitaka. Wale ambayo walianza taifa letu walisema kwa wimbo wetu wa taifa, Mungu bariki nchi ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Nchi hiyo ndio waanzilishi wa taifa walikuwa wanataka, sio Raila. Katika Biblia, nchi kule ambayo kuna chakula na kila kitu inaitwa namna gani? Namna gani? Mko tayari? Mko tayari? Tutafika Canaan. Nina hakika ya kwamba tutafika wapi? Tutafika wapi? Mpaka tung'oe wale makupe, tung'oe kupe. Mtaka tung'oe kupe, tuwapeleke nyumbani. Wangapi wako tayari kung'oa kupe? Nione kwa mkono. Sasa niliambia nyinyi kwamba reggae ilienda likizo, imeenda half time, lakini sasa tunasema ati Wakenya, let us get together and feel all right.